Sisi kama uongozi wa mkoa wa Dar es Salaam tumekuja hapa ili kuweza kushuhudia utekelezaji wa agizo la Mheshimiwa Rais ambalo jana siku ya tarehe 9 mwezi wa 12 katika sherehe za uhuru mkoani Mwanza aliagiza wafungwa ambao wataweza kukidhi vigezo vilivyowekwa waanze kuachiwa mara moja kuanzia leo.
Kwa kunipa nafasi hii ili na mimi niweze kuongea machache kuhusiana na tukio hili. Ndugu zangu mliokuwa wafungwa sasa mko huru. Kwanza niwapongeze kwa kutoka mkiwa na afya njema. Lakini niwaombe, msamaha wa Mheshimiwa Rais ni mzuri sana na wa kuendelea kuuenzi. Mnapopata fursa ya kuachiwa hivi, matarajio na matamanio ya Watanzania ni kwamba mnarudi uraiani, mnakuja kuwa raia wema. Yale ambayo yalipelekea mkafungwa, muachane nayo. Unganeni na familia zenu, fuateni sheria za nchi, muheshimu kila Mtanzania. Jiepusheni na vitendo viovu. Wapo ambao waliingia gerezani kwa sababu ya kutenda uhalifu mkubwa wa kutumia unyang'anyi wa kutumia silaha. Kama kuna yeyote ambaye alificha silaha yake porini au mahali popote, aiache iendelee kuwa kule. Kitendo cha kutoka kwa msamaha huu wa Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais atafarijika tu na Watanzania wote watafarijika tu watakapoona nyie mmejifunza na mko tayari kuwa raia wema, kushirikiana na Watanzania wengine katika kufanya kazi, lakini katika kuishi kwa kufuata sheria za nchi. Niwaombe kabisa, jiepusheni na yale yote yanayoweza kuleta shida tena ya kuwarudisha gerezani. Sisi tutawalinda. Jeshi la polisi tupo hapa kwa ajili ya kutimiza dhima na madhumuni ya jeshi lenyewe ambayo ni kulinda maisha ya watu na mali. Tutawalinda vizuri sana kama mtaendelea kuwa raia wema. Karibuni uraiani.
Wa magereza Julius Mtambara, ndio mkuu wa magereza mkoa wa Dar es Salaam. Kwanza nichukue fursa hii kuwapongeza hawa Watanzania wenzetu ambao walikuwa ni wafungwa na sasa hivi wako huru baada ya kuachiwa kwa msamaha wa Mheshimiwa Rais. Kama alivyozungumza mwenzangu kamishina wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Afande Mambosasa, na mimi niwatake tu wafungwa hawa ambao wamemaliza kifungo chao sasa kwa njia ya msamaha, basi wakawe raia wema, wajitunze, wajiepushe na uhalifu, wasije wakarudi tena gerezani. Maana wakirudi itakuwa ni aibu kwao wao binafsi, lakini pamoja hata mtu kwa Mheshimiwa Rais ambaye ametoa msamaha hatajisikia vizuri. Hatajisikia vizuri. Lakini pili nieleze kwamba zoezi hili linaenda vizuri kama tulivyoagizwa kwamba tuachilie watu kwa msamaha. Zoezi linaenda vizuri. Ndani ya mkoa wa Dar es Salaam tunatazamia kuachia wafungwa 293 ambapo wataachiwa gereza Ukonga 130, gereza Keko 54, gereza Segerea 74 na gereza Wazo Hill 35, jumla ni 293. Baada ya kusema hayo, nawashukuruni sana waandishi wa habari na Watanzania wengine wote ambao tumehudhuria hapa. Asante sana.
Rais kwa kutusamehe. Tunitoka salama na sisi tunijifunza, tunewachana na uhalifu tunijifunza. Kwa hilo asanteni sana.
Mimi kwa jina naitwa Abdalla Saidi, nimeingia jela mwaka 95, mwaka 99, nilifungwa miaka 30. Sasa basi tunatoa shukrani za dhati kumshukuru mheshimiwa wetu John Pombe Magufuli kwa kutusamehe sisi, kwa sababu kesi zetu zilikuwa hazina msamaha, lakini sasa tushajirekebisha vizuri tu, tutaishi na jamii kama kawaida. Asanteni sana.